Watu wenye ulemavu mbalimbali, ikiwa ni kuto kuweza kutembea, ulemavu labda wa mgongo, ambao kwa namna moja ama nyingine inawahitaji kuwa na baiskeli kwa ajili ya kutembelea. Kilio chao leo kimesikika kupitia mfanyabiashara Chris Lucas, ambapo amegawa bure wheelchair 200 kwa watu wenye ulemavu hapa jijini Dar es Salaam, na kuahidi kwenda kwenye mikoa mbalimbali ikiwemo Mbeya, Iringa, Songea, Njombe kugawa wheelchair bure kwa watu wasiojiweza. Na hii inakuwa ni mara yake ya 9, na mpaka sasa ameshagawa wheelchair bure, wheelchair 1500.
Shukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli, kanifikisha mpaka hapa nilipo. Leo ni siku yangu ya kuzaliwa. Happy birthday to me. Kuhusu kutoa wheelchairs, hii nadhani ni mara ya 9 au ya 8. No, hizi za kubwa, si ndio? Ya kubwa kama hivi labda ni mara ya 9, lakini huwa natoa wakati hata wakija 10 natoa, wakija 20 natoa. Nimetoa nyingi sana. Jumla nadhani zaidi ya 1500, zinakaribia 2000 sasa. Lakini nitaka safari nitoe kitu ambacho kitabaki kwenye mioyo ya watu. Ukiwanunulia watu pombe, wanakunywa, zikishaisha wanakusahau. Lakini hizi wheelchair zitaenda kuleta mabadiliko makubwa sana kwa watu wengi. Sio rahisi kumiliki wheelchair. Sio kila mtu ana uwezo wa kununua wheelchair. Kwa hiyo nadhani kupitia mkono wangu wengi leo nimebadilisha maisha yao. Kutembea, kufanya kazi na mambo mengine ya kimaisha. Unajua mimi nimesaidia walemavu kutokana na level yangu. Nadhani katika Tanzania ukiacha marehemu mengi, nadhani mimi ndio nimesaidia walemavu kupita Mtanzania yeyote. Ni mtu anapenda kujisifia, lakini kwenye hili ni kweli. Ni kweli, yani halina upingamizi. Ukiacha marehemu mengi hakuna Mtanzania ametoa wheelchair nyingi kama mimi, na bado naendelea kutoa. Unapozungumzia kusaidia walemavu beyond wheelchair, ujue hapa hapa tayari na wafanyakazi walemavu wengi tu. Wengine hawasikii, kama yule secretary mlimuona pale hasikii. Yuko kwenye kitengo maalum kwa ajili ya kunisaidia mimi kujibu message. Lakini akienda sehemu nyingine hawezi kuajiriwa. Kuna wengine wanafanya kazi kutoka nyumbani, manyumbani kwao. Wamekaa nyumbani lakini wanafanya kazi ya kunisaidia kujibu message na kurusha matangazo. Mimi nawajali sana. Nilimwona yule kijana, sijui yuko wapi, sijamuona tena. Ningependa nimuone tena. Kwamba zaidi ya wheelchair alikuwa anataka nini? Mtaji wa mayai ni kitu kidogo sana kwangu. Sasa mimi sitampa mtaji wa mayai. Mimi ningependa nimpe kuku, wale kuku wakatage mayai. Si unajua? Wanasema ukitaka mtu simpe mtu samaki, mpe ndoano akavue samaki. Mimi nitamwezesha kama akitaka ufugaji wa kuku. Nitampa mtaji aanze kufuga kuku. Ili wale kuku atage mayai. Yale mayai yake yeye ndo akauze. Lakini kama ameamua ataamua kubase kwenye kuchukua mayai na kuyauza hayo hayo, sawa, lakini mimi niko tayari kumpa mtaji. Mtaji wa mayai ni mdogo sana, ni vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wangu. Unajua mimi ni mtu nayeamini sana kwenye maarifa. Naamini kwamba uchumi wa dunia unatokana na maarifa, na maarifa yanakuja kwenye viwanda na biashara. Hakuna tajiri mfanyakazi, tuwe ukweli. Labda kama ana mambo yake pembeni. Matajiri asilimia 99 ya matajiri ni wafanya biashara. Na biashara kubwa saizi ni ya viwanda. Umenielewa? Na kwenye ajira saizi tuongelee ukweli. Wanaotoa ajira saizi ni wenye viwanda. Ndio wanatoa ajira nyingi sana kuliko sekta yoyote duniani. Yaani sehemu yoyote ukienda duniani, viwanda ndio vinatoa ajira kuliko sekta zingine zozote. Kuna ajira ambazo ni common kama upolisi, uhasibu, ubenki, udaktari, unesi. Hivi ni ajira ambazo zipo. Lakini zile zinakwenda kwa selection na sio wote watakao kuwa hivyo. Lakini kama tukiwa na viwanda vingi hapa nchini, tatizo la ajira litapungua kwa kiasi kikubwa sana. China ndio nchi yenye watu wengi kuliko kote duniani. Lakini huwezi kuwasikia Wachina wanalalamikia swala la ajira. Unajua kwa nini? Kwa sababu Wachina wana maarifa. Wachina wamewekeza sana kwenye ufundi, kwenye viwanda ambapo ndio ufundi. Wameanza kwanza kwa kuchukua elimu ya ufundi. Vyuo na shule China, mtoto anafundishwa ufundi kuanzia kindergarten, yani nursery school. Kuanzia nursery school wanafundishwa ufundi. Mpaka mtoto anafika form 4, tayari yeye anajua asomee ufundi gani, tayari anajua achukue mchepuo gani. Asilimia 50 mpaka asema asilimia 75 ya Wachina wana ujuzi fulani wa ufundi. Sasa hiyo imewasaidia sana Wachina kufungua viwanda vingi sana kwa sababu tayari wana maarifa. Sababu huwezi kufungua viwanda kama huna mafundi, huna watu wenye maarifa. Sasa ndio maana nikataka kufungua chuo kifundishe watoto kuanzia form 1 mpaka form 6 mitaala ya ufundi. Nikiamini kwamba hao watoto wakitoka pale tutatoa ma engineers, tutatoa wasomi wa kila aina ambao wana elimu ya kuweza kuja kujiajiri wenyewe kama sio kuajiriwa kwenye viwanda ambavyo ni vikubwa hapa nchini. Kuna viwanda hapa nchini ukifungua unashindwa kufungua, unaweza kufungua ukakosa wataalamu. Hiyo sikatai, ipo kutokana na kwamba elimu yetu ni tegemezi sana. Ni ile ile tunasoma ile ile theory.
Hatusomi elimu ambayo ni ya nadharia. Tunasoma elimu ambayo mimi nataka nitoe elimu tofauti kabisa. Mimi sijasoma, mimi nimesha form 4 tu. Lakini nina imani kwamba nina upevu, si tusemeje kwa Kiswahili, nina exposure ambayo ni zaidi ya PhD. Naamini shule ambayo nitaleta mimi itatoa mafundi wengi, na kuna mpango ambao nauleta mimi mwenyewe. Kuanzia mwaka huu asilimia kubwa ya mashine nitakazoleta nitakuwa siuzi. Kuanzia mwaka huu mashine nyingi nitazitunza. Kwa wale wanafunzi watakaofanya vizuri sana katika shule yangu, wale nitawakopesha bure, mkopo usio na riba, waende wakafungue viwanda huko. Sawa, watanilipa taratibu kama vile serikali inavyokopesha wanafunzi wa chuo kikuu kuwasomesha, si ndio? Sinawakopesha kusomesha. Mimi niko tayari kuwatolea bila riba. Sawa, zile mashine, kwa sababu tayari mimi nimepata soko la kuuza. Nawatolea bila riba kwa miaka kadhaa, tunapiga mahesabu, hii mashine utalipa baada ya muda fulani, waende wakapambane, waniletee. Kwa mkono wangu nitakuwa nimetoa ajira. Najua na baadaye wale vijana watakuja kununua mashine nyingine nzuri na nzuri na kuletea hela na wangaleta watu wengine. Hii ndio zoezi la mwisho kwa Dar es Salaam. Ndio zoezi la mwisho. Tumekamilisha kwa Dar es Salaam. Zilizobaki tutazitunza, lakini kama kuna watu watokea labda kesho, kesho kutwa, nitaziweka pale, wako tayari, wako huru kuja kuzichukua. Zikiisha sitatoa tena Dar es Salaam. Nitakwenda Iringa. Mcheza kwao utuzo, kwa hiyo lazima na mimi niende kwetu. Ndaenda Iringa, ndaenda Mbeya nilikozaliwa, ndaenda Songea, ndaenda Mwanza, ndaenda Tabora, ndaenda Tanzania nzima. Sehemu yote nitakayofungua tawi mimi nitanani. Na programu yangu mwaka huu ni kufungua matawi nchi nzima.